Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Basi bwana, kumekucha salama, siku nyingine hii hapa ya Alhamisi tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2020. Karibu nikusogezee magazeti haya papendwa ambaye yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, mimi nikupotezee muda nianze kukunyambulia taratibu magazeti yetu haya hapa. Nianze na gazeti hili la Mwana Spoti, wanakuambia Kagere Okwi watajwa huko Hispania, anakuambia msome papi ndani huyo, ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hiyo habari. GSM Balaa watenga 1.5B kuikomboa Simba. Wanakuambia Tishishimbi atajwa, kila kitu fresh tu. Dr. Msola afichua mabadiliko. Wanakuambia Mourinho matatani England, ukurasa wa 18. Pia anakuambia Molinga tulieni, tiketi ya kafu kwa Yanga bado ipo. Mzamiru Dilunga wapigwa pini huko Simba. Ukurasa wa nyuma anakuambia noma sana, bosi wa Udinese afichua ligi ya England msimu huu inafutwa. Umeona? Basi tuachane na magazeti hayo ya michezo, tuingie katika magazeti ya Hard News na tunakutana na gazeti hili hapa la Nipashe. Wanatuambia amnyonga mkewe hadi kufa, naye ajinyonga, awacha watoto watatu. Kina Mboyo wa kata rufani mahakama kuu. Wanakuambia ni kesi ya uchochezi iliyokamuliwa waliokamuliwa mamilioni korti ya Kisutu. Wanakuambia mafanikio ya miaka 4 ya JPM TAMISEMI yaani kwa. Wanakuambia China wadau waipiga jeki Tanzania janga la corona. Ukurasa wa nyuma wanakuambia Kaduguda afunguka mabilioni ya Mo, aeleza fedha si tatizo kwa mwekezaji huyo, asisitiza mabadiliko yanahitajika, muda ni uvumilivu tu. Mpenzi mtazamaji, basi hapa nakwambia Yanga yamsafiria Kisinda. Mtanzania wanakwambia Rostam atoa bilioni 1 kukabiliana na corona, zitanunua vitanda. Anakwambia mikono kwa wapanda daladala Dar es Salaam. Anakwambia Zanzibar mgonjwa mmoja aongezeka nchini. Majaliwa asema 396 wapo karantini. Bajeti TAMISEMI yajikita kwenye elimu ya afya. Serikali yatoa msimamo mkopo WB kusaidia elimu wanafunzi wanaopata mimba. Ukurasa wa nyuma wanasema corona yamliza Rose Ndauka. Pia anakuambia serikali yatoa mwezi mmoja mshindi wa BSS alipwe fedha zake. Gazeti la Mwananchi wanatuambia bajeti TAMISEMI yajikita uboreshaji wa elimu ya afya. CAG afichua matatizo sekta ya maji. Wanakuambia vita ya corona wanakuambia yapewa shilingi 6 bilioni daladala Dar es Salaam kupewa sanitizer. Ukurasa wa nyuma wanakuambia kinara wa mabao ligi kuu ya wanawake atuma salamu nzito. FIFA yaziokoa klabu za ligi kuu. Gazeti la Habari Leo wanakuambia mvua zavunja rekodi ya 1970, nyingine kubwa zinakuja. Vita ya corona yapata nguvu kubwa. Majaliwa apokea bilioni 2.6, China yatoa vifaa lukuki. Neki tuna fedha za kutosha uchaguzi mkuu. Bajeti TAMISEMI neema lukuki 2020 2021. Ukurasa wa nyuma nakwambia Hamisa anogesha dodo ya Ali Kiba, uwekezaji Simba utata mtupu. GSM Yanga sasa wavunja ukimya. Gazeti la Majira hili hapa wanatuambia michango ya corona yazidi kumiminika. Wadau wa mkabidhi waziri mkuu shilingi bilioni 6. Rostam Azizi atoa mchango binafsi wa bilioni 1. Kampuni ya Twiga yavunja rekodi, mgonjwa mmoja aongezeka. Bosi Jamii Forums ahukumiwa kutiwa hatiani. Ukurasa wa nyuma wanasema hapa GSM warudi kwa kishindo huko Yanga, waanza na mfumo kisha usajili wa kishindo msimu ujao ubingwa kutua Jangwani. Anakuambia tamko la FIFA la shusha presha ya usajili. Gazeti la Uhuru hili hapa wanakuambia Tanzania yazidi kung'ara kwa ukuaji wa uchumi Afrika. Anakuambia muswada matumizi viungo vya binadamu wakaribia. Hotuba ya ofisi ya Rais.
Tawala za mikoa TAMISEMI. Ni ukurasa wa 11 mpaka 17. Wanakwambia Lukuvi atangaza uhakiki wa vijiji vya karibu na hifadhi. Ukurasa wa nyuma wanakwambia Madam Rita matatani huko BSS, serikali ya Mbana amlipe mshindi zawadi yake ya milioni 50. Mdhamini asema alishatoa fedha zake kitambo. Gumzo laibuka bilioni 20 za Mo kina Morrison Nchimbi wa Mkuna Emel. Tumalize na Sauti ya Watu Tanzania Daima, ili hapa wanakuambia mafisadi wampiga chenga Magufuli, wapiga mabilioni DAWASA, Wizara ya Maliasili na Utalii na TTCL. Vigogo Jamii Forum ahukumiwa Kigogo ahukumiwa milioni 3 au kwenda jela. Taasisi ya Taka Tanzania ifutiwe madeni. Kigwangalla ajitia aibu. Askofu Balonza atoa ujumbe mzito Pasaka. Ukurasa wa nyuma hapa nakwambia Samatta afunguka makato ya corona EPL GSM hatuna tatizo na mtu Yanga Sport Club. Anakwambia Nkwabi achonoa mabilioni ya Mohamed Dewji Simba. Mpenzi mtazamaji, haya hapa magazeti nilikuwa nimekuandalia leo hii, siku njema kabisa ya Alhamisi tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2020. Asante sana, tukutane kesho kama kawaida hapa hapa.